Watu wachane na mambochi. Hey, inatoka tu vibaya.
Ai, ai, umechoma.
Ai, yeah. Watu wachane na house managers.
Mhm. Kwani umedu? Mi unajua mi it's been kitambo sana sijaisikia house manager hata mtaani.
Eh?
Kaa mi ndo huko house manager sasa.
Eh? By watu tunamaanisha watu wenye wameoa na wako na house managers.
Ehe.
Hizo nimeitoa mbali.
Hii, hii.
Si mbali, iko hivi. In short, tunajaribu kusema wanaume wachane na house managers.
Mm, mm.
Si kuna bibi kwa nyumba. Kama haina house manager surely. Ni nini house manager ako nayo? Ama ni lakini acha tuanze historia hapa.
Good. Hata niko nataka kusema nini.
Kuna vile mabibi huko convince mabwana zao sana.
Hey.
There is no way utaleta house manager
Mm.
ambaye ni kiumbe kipya.
Mm. Ai, wewe
Hawezi leta house manager uko sure ni mfine kukuliko.
ni painting.
Ni painting.
Mhm.
Alafu wewe are you testing your husband?
Mm.
Una test mtu wako nini?
Hapo na hapo. But
Kuna hiyo point. Hiyo sasa ni fault ya lady. Haya, sasa sisi tukuje kwa wanaume. Wewe kama mwanaume, mbona surely unataka ku house manager?
Kama upewi vizuri.
Eh? Si you'd rather look for a party outside. Okay, si advocate for cheating by the way.
Mhm.
But house manager, surely mtu mko kwa boma moja, wewe, bibi yako, house manager, watoto.
Sijui, mi sijai jua mtu hufikiriaga aje anafika hapo. Sijai jua. Juu that's very weird.
Hizo story zimejaa huko nje.
First thing first. Ah, si hata zimejaa juzi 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 nikiwa kwa TikTok nikiona msee akipiga story akibonga hiyo tu story ya house manager vile ati msee out of nowhere conversation inaanza ati mimi si mtu wangu na mtu wake mwenye anasema ni house manager.
Eh?
Mi nashindwa hawa watu wanaongelea nini?
What? Ako kwa bed.
Hawako base ile ati wameweka nini ka TikTok hivi man jo, nasikia msee anabonga hivyo, niko like, umesikia? But that's just something else. Mi husemaga if you bring you as a lady, mi kenye ninge appreciate na future wife ya mia. Ukileta mtu kama house manager,
Amekusikia ako huko online, hata hakujui.
ako huko, wewe mtu wangu cheza na mimi.
Nyinyi wote mnarandaranda.
Ukileta mtu si expect huyo mtu akuwe ananipikia food, akuwe ananiserve ama nguo zangu zinaoshwa na yeye. Kwani mi nilioa nani? Si nilioa mtu anisaidie. Unapata? There is where they go wrong.
Nakupata.
Kwa sasa mi nitaserviwa aje mtu amenisavia man. Mount Kenya hapa imeniangalia bwana. Ai. Macho hayana pazia.
Madai zinaitangwaje?
Macho hayana pazia. Alafu si tuliambiwa forming a habit is only 21 days.
21 days.
Umekaa na huyu madam for one year buda we. We ni mwanaume.
One year hata ni mingi.
Yeah, ndio hivyo anasema. Hivi unaleta house manager, mi niekeage chakula. Nijuage vitu zangu mi najuaga mtu naendea.
As in house manager ako allowed kupika lakini asikuserve.
Ah, mi asiniserve. Si niko na wife. Akiniserve mi najua. Sasa si mawazo inaanza kupotea huku. Jumori wako hapa ako kwa TikTok. Mtu ananiserve hapa.
Umesupport ile notion ya men are visual creatures.
Yeah. Sisi tuna excite wako na
Kitu tumeona na macho.
alafu mtu hapa amevaa sengenge si ng'ombe. Ama siku hizi kuna katabia ile jezi yako ile fulani ile bagibagi ndo ati anakaaga nayo hata kama ana support,
Amevaa zile Na alipewa na bibi, akaambiwa hii ni mzee unaweza vaaga hii ukiwa kwa nyumba.
si ndio? Na ni mimi yangu ni kwa sababu nimevaa hako ka season kameisha hivyo.
Alafu unakumbuka zile enzi za ukiwa dating, mtu anakuja kwako alafu unashinda kwako na hiyo jazi bado.
Ndo huyu hapa umemwoa, ndo huyu hapa amevaa hapa.
Ndio huyu sasa ulioa. Alafu sasa iko na mboch.
Mtu hapa ananiwekea
Hey, house manager.
house manager mimi we mi hivyo ndo nasemaga. Please hear me out, but hapo ndo watu huwa wana draw the line.
Point ilikuwa wanaume waache kula house managers.
Mr.
Na wanawake pia waache kula house managers.
Wai.
Kuna house managers wanaume, especially for in the concept of maybe uko na kafarm nini ama kuna some manly duties. Unajua tunasemanga tu ati we are equal na hatukuangi equal. Mimi si supporting hiyo notion.
Yani
Ati men and women are equal. We are not. Mimi kuna vitu mimi kama mwanaume siwezi kufanya na siwezi taka kufanya.
mi sijui, but I beg to differ at some point, but
Eh? Nasema equality hata ikuje kwa vitu, kwa other things.
other thing. Oh,
Lakini kwa vitu zingine ati
ni kweli, ni kweli, very true, very
ni kama umeenda kwa mtu yoyote ukapata house manager kwa mwenye anakatakatia ng'ombe matawi nini ni mwanamke ever.
true. Ah, sijai.
Umeona? But kikuja ni that is a topic for another day.
Yeah.
That is an in-depth topic cause hii topic ya equality inakuwaga very, I like to call it one-sided.
Eh.
Inakuwa so one-sided. Inakuwa one-sided in the sense that hautasikia mwanaume akisema ati we are equal, we are equal with women, ati mtu anajaribu, mwanaume anajaribu kugana for vitu wanawake hufanya.
I know.
Umeget? Eh.
Umeelewa juu nimeiona pia na my friend. Hata kama si usemaga mwanaume na mwanamke anafanya everything, there are something,
Ni uongo. Hiyo ni kusugarcoat hiyo story, hiyo situation yote. Eh.
because definitely there are something,
Eh.
but either way, okay, either hivyo hivyo. Ai.
Aya, alafu aya. Kuna interview nani amefanya juzi juzi? Dr. King'ori. Unajua Dr. King'ori mwenyewe. Sasa Dr. King'ori, there was this discussion about the post was kuna interview ya Dr. King'ori anasema, oh, I think the guest, whoever was the guest, kumbuki anaitwa nani. It's possible for a man to have a child with a woman that doesn't look like them but resembles her former lovers because his genetics and genes are embedded in the woman's DNA. Umepata hiyo hadithi?
Itabidi rudia.
Bibi yako anapata mtoto ni wako, lakini sura ni ya Njoroge.
Ai.
Hiyo ndio context yote ya hiyo tweet.
Ehe, ehe.
And whoever was explaining it is actually, I think, ni someone with a medical background. Sasa alikuwa na comment, kulikuwa na sijui story za genotype, phenotype, sijui exactly nini hizo, but apparently the story is true.
For real.
Yeah.
Ati msee anaweza toka
Unaweza pata mtoto DNA match yenyu ni like 90 95% ni wako, lakini kuna some aspects za other ninjas.
kwani walikuwa wanaongezea na masikio.
Sasa kuna hiyo story ya a man's DNA being embedded in a woman during coitus, si ndio? So like hiyo I think ina revolve around hiyo kitu. Na juu ku erase DNA ya msee from someone's body ni story refu pia.
Very hard.
But anyway, that is tutafuta expert atuelezee hiyo story.
Kabisa. Hiyo lazima. Hiyo tuko na doc actually. Tuko na hata nurse fulani hapo. Nurse nani? Anaitwaje? Sitaki kumtaja jina.
Usimtaje, usimtaje.
Sitamtaja jina. But she's doing a good job at KNH. Tunakulove. Najua utaona wewe. Utaona hii shughuli uone. But juzi, speaking of kenye ulikuwa unanishow tu sahi. Juzi nimepitana na msee akanishow hiyo content imekuwa.
Moving on swiftly. Kulikuwa na some discussion about mental health.
Na watu walikuwa wanaambiwa share their tips on how or something that has really helped to improve mental health yao.
Utaanza. Yes, ni wewe unafaa uanze.
That's ndio nakwambia mental health, unajua mental health ni nini?
Najua 'cause mi nitasema basi mi nimefanya nini fulani ilikuwa inaitwa Tubonge. Kitambo kitambo kidogo hivi kama 2020 tulikuwa tuna focus on mental health. Na mental health nasemaga is relative, but mtu ajuaji. Na
Mental health yako si ya mtu mwingine.
kuna vile utakuwa na mannerisms zingine ziko weird, but unazikataa, unasema ni kitu umezoea kudo, but you are depressed. Ni vitu ni kama mechanisms zenye umezoea kufanyaga. For example, kunyamazia watu, unaweza semaga mi ni lonely, but
Wewe si introvert.
si introvert.
Tafuta marafiki.
Tafuta marafiki, wacha ujinga, look for friends.
Look for friends. Eh?
Hiyo ni kitu mtu anajiekelea, unapata msee amekaa kejani hatoki.
Adding to that point, by the way, say hiyo historia ya kuwa introverted, you know this, watu wengi si introverts venye wanasemanga. Hiyo tu ukimweka in a context where ako na people of a similar, as wana share the same ideologies nini, huyo msee anakuwa extrovert, unaona?
Very true.
So anakuanga introvert maybe because of hiyo lack of that opportunity ya kuinteract na other people.
Kwa hivyo kuna kuinteract na watu wengine, but mi husemaga umeshindwaje kuongea na msee? Usalimie guys, kusalimiana mambo inaenda ndana ati umekuwa hapo, mi nakuwaga introvert unaongea
Sasa acha nikwambie.
oh.
Kwa hiyo story ya kusalimia mtu umwambie tu hi.
Ah?
Ati just so you can, hiyo by the way si remedy. Hii si remedy.
Remedy.
Acha niseme sasa, kuna watu hapo nje wanakuanga wanangojanga tu hiyo swali. Eh, ni aje? Hiyo tu.
Sasa unacheki, for example, hiyo tu unaona hivyo vile unataka kusema hiyo tu, huyo msee anakupasha.
Eh?
What if ni mechanism yenye amezoea yenye ana deal na whatever is going through.
Ah, siongelei in the context of kupashana. As in kuna msichana amengoja tu aulizwe, "Hey, ni aje?" Aanze hadithi, akupatie hadithi, hanyamazi. There's a point of keeping quiet. Umepata? Eh?
Hapo kuna story lakini tutaongea.
Kama juzi Ile story- juzi nilikuwa na Nairobi and there's a guy who sat next to me kwa mat.
Juzi.
Nilikuwa naona tu anawashwa tu kuongea. You know, you can tell, you can always tell, like msee anakuuliza, msee kama venye tu nilikaa chini alianza tu, yaani wase upangia zile mat fulani line. Tumeget hiyo context.
I get.
Sasa akaanza kuniambia, nikamwambia kwa hiyo kuna wase wanaona ni kama nizo tu wanapanda.
Na ikaishia hapo.
Na mimi nikanyamaza. Alafu nikasikia amesema, ah, ni kama wanakuanga wamerogwa. Sijui nini nini. Sasa hiyo story ilianzia hapo from where I was kufika kuelekea jiji.
Story hapo.
Tulifika I think halfway. Sasa akipiga other stories. As in story divert kutoka kwa hizo matatu zenye zinapangiangwa line to how polisi wapo wanasimamishanga matatu ovyo ovyo. As in ilikuwa sort of a rant. I think alikuwa anangoja tu opportunity ya kurant. Sort of a rant all the way. Tukapita Juja bado ana rant.
Ai,
Tukafika Ruiru bado anaongea.
si unacheki una
Sasa hapo mimi niko zile za by the way ni kweli. That is it.
sasa very very you never know, maybe Morio asubuhi ametoka kupigana na bibi ndo anaelekea wera sasa.
Eh. Sasa hiyo ndio sasa that is the only way anaweza vent.
People decompress, people decompress differently.
Ana decompress. Ni kweli.
Hiyo yeye ana decompress but haujui. But it's good watu waongelee. It's good pia ku not be okay. Ni nini kwani mi husemaga kwani watu hushindanga kukuwa vulnerable. Unajua tumefika mahali ukionekana weakness we iwe ni kama fala bana. Unaona?
But watu wanafaa kuembrace.
That is a long one.
I know unakaga ni kama fala, but long run umesaidika na your mental health.
Sasa sasa umeongelea story ya ku open up. Acha nikuulize swali. Wewe saa hii ungekuwa na a significant other ama maybe uko na a significant other saa hii, sijui.
Ask me.
Wewe unaweza mwambia mashida zako? 100%.
It's a good point, Chris.
Can you?
Nitakwambia hivi. For example, hii wacha niache kupeana story.
Hapana, utapeana tu story yako. That is the concept of life, laughs, legends.
Hey!
Tupatie hadithi. Tupatie hadithi.
Sasa hata umefanya vizuri. Sasa mam, tulikuwa na madhe leo asubuhi. Tumekaa pale sasa, si obvious unaanza kuulizwa, hey, nimetania ingine dangerous. Hata speaking of birthday, nimeturn dangerous years. Nashinda nikiambia oya, Morio si ulete mtu kwani. So tukabonga na yeye.
Like ilikuwa whole talk.
Eh, it was a whole hour talk, bro.
Na najua ilikuwa serious. I know your mom. I know it was serious.
But either way, it was a good talk.
Lakini uoe.
But moving on swiftly. Sasa si nimemletea hii conversation ya ati nikamjaribu kumuuliza comparison yao ya vile they knew huyu ni huyu, vile hatukupatana nini, In the point of kujua this is the one, kwa sababu akaanza kunitajia, makuzo wangu man unanipea extra pressure.
Vile walipatana nini in the point of kujua this is the one.
Eh? Makuzo wangu nasikia huyu anaolewa na wewe wako. Sasa tukiwa kwa hiyo conversation sasa ndo nikamuuliza, what is your definition mahali mlikuwa mmefika, unajua huyu ndo muri wako. She told me alikuwa ameshazoea tu hiyo ni default settings, as in ukikaa na huyu morio for almost either 2 months or something,
2 months.
2 months imetosha kujua huyu ndio the one.
Alafu lakini yenyewe
Huko hakukuwaga na ati social media ati nini. Bro, do you think it's 2 months of daily talk? It's 2 months unakimbia huku, unaenda ile kamlima pale, unapatana na mtoto, unarudi hivyo. It's 2 months of that. Mi akaniuliza, what is your definition of nikamwambia hapo sasa umeguza.
hata labda hauna. Hauna.
Nikamwambia sasa hapo ndio umegonga.
Makanyaga waya.
Kaniambia, but unaniambianga unaendanga dates. Nikamwambia, ma'am, but dates doesn't transit to ama hai.
Conclusion ya data ikuangi ati tuko pamoja. Ni vetting.
So for her alikuwa anajua mi niko na mori. But do you know as of now sahii kupeleka mtu date ni kama ni investment yenye unajua hii utagamble.
Ndio, si ndio nilikuwa nasema hapa kama ukiwa broke kunakuwa na kahasira.
We, we,
Ah, sasa imagine sasa uko broke na hauna na uko na mtu.
we. Unatokwa na wazimu.
Kutoka na wazimu.
So mi nikamwambia ujue hapa ni mambo na kuentertain, but you entertain this person because vile ladies wako built in life, as in anapenda the hiyo reassurance nini love language hivyo, but ya mwanaume inakuwaga kama kaswitch hivi nkang, anajua he na hapa
True. Hapa nikilegeza kidogo nitakuwa nitapoteza mbao.
hapa nikilegeza huyu ataenda, nitapoteza bibi. Unaona, yeye anakuwaga ako ready, anajua ni heads on. For a lady here yuko like, hey, bado nipelekwe Maldives, hey, nipelekwe Mombasa. Sahii uko broke buda.
The small small finer things.
Ah, sahii uko broke buda, si utatokwa na wazimu. So ndo akaniuliza then mimi anatuitaga child boy, hata si boy.
Child boy.
Nyi child boy. Nyi child boy, si mko na shida kweli? Akaniambia it's just the society we are in, tunafaa sisi pia tu adapt to totally different eras.
Totally different eras.
Akaniambia she understands and nikaona vitu conversation zingine simuhamu na hawa watu ba.
Alipata context ya whatever ulikuwa unasema.
Alipata definitely, definitely. But Long story short, bado naambiwa nitafute mpoa.
Ah, hiyo story utaisikia sikia.
Kuamini?
Jora mimi naisikia.
Ah. Hata wewe nikumbusha.
Nini?
Eh?
Mimi mwenyewe naisikia sikia.
Hey.
Lakini sasa unajua vitu zingine ni kujipanga, ni mdogo mdogo, huwezi, ni kama uende swimo, huwezi enda tu swimo dive immediately, lazima uingie changing room, uvae swimming costume.
Mi naweza sema it's something called a biological clock.
For women it's a biological clock. For men it's a financial clock.
But for men, Yeah, umegonga ndipo, umegonga ndipo.
Usi bro, at this age, at era, hawezi, kuna huwezi, you just can't go ukipata watu huku nje hivyo tu ovyo ovyo.
But si tuko kwa era za mababy daddy.
Si ndio na yes, baby daddy is our baby daddy ni baby daddy. Baby daddy inamaanisha hauishi na hauishi pamoja with your baby mama. Na inakujanga, ndio maana unasikianga baby mama wengi hata hawakuangi in talking terms na baby daddies wao, na kama wako in talking terms ni very, inakuanga tu, ni aje, nataka mtoto, nataka hivi na hivi, mimi nataka hivi, kama unanitumia, that is yake inakuanga by the way, but naona mtoi na baby daddy pia huyo baby daddy anakwambia kama mlima tu, kama kalikaa mtu, unajua kuna mtu anasema kalikaa mtu,
Wewe akakujagi tu hivyo.
Tunasema akakuja kitu hivyo basi, unajua huku kwa streets unasema "Ah, kalikaa mtu." Sasa kama kalikaa mtu na huku umejipanga kama boy child, huku umejipanga kimfuko. Ah, sasa hizo matext zote unatumia na baby mama wako unazinanga tu, ah, sina, sina, sina. Ukishatumia baby mama wako text kama nne tano, sina, unadhani atakuwa anakutext hata?
Then
Eh?
But sasa kwani
Utakuwa unasema tu niko na mtoi huku nje na hata ujuangi anaishi wapi, anakulanga nini.
sasa si basi si unapiga hiyo kitu kistrapping, unavaa kigambuti,
Sasa ndio si tumeongelea hapa story ya condomizing.
Condomize bana, vaa gwanda, vaa gwanda.
Vaa viatu, vaa gwanda. Eh? Hii streets ni chafu na pia kama hutaki mtoto.
We.
Lakini unajua sasa.